Refresh.
And on to the next one, kiukweli kwenye side ya muonekano, mmoja kati ya watu ambao wanapendeza sana ni pamoja na Emmanuel Mbasha. Yupo vizuri kiukweli, tofauti kabisa na the way wengi wao wanachukuliwa kama ni watu ambao hawajali sana kuhusu muonekano. Hii imekaaje kwa upande wako?
Kwa kweli swala la muonekano ni mtu mwenyewe binafsi anavyojipenda, lakini sio kusema kwamba ukiwa mwimbaji wa gospel lazima uwe mchafu, ukiwa umeokoka uwe mchafu. Hapana. Ukiwa ni mwimbaji wa gospel inatakiwa uwe smart, hata kuwazidi hao wengine ambao tunawaona, hata kuwazidi Wasafi. Umeone? Kwa Mungu wetu ni msafi, Mungu wetu anapenda tuwe smart kama ambavyo mimi leo nimetokea. Ukianzia kuangalia chini chini nimevaa vizuri, katikati mpaka juu, kitu changu hichi ni cha uhakika. Kwa hiyo ninajipenda sana na usafi ni sehemu ya maisha yangu. Kufanya shopping ni sehemu ya maisha yangu, my sister. Kwa hiyo ukiwa mwimbaji wa gospel, ukiwa unamtumikia Mungu, unatakiwa uwe smart, sio kwamba kusema kwamba ili watu wakuone kwamba mcha Mungu ni lazima uwe mchafu mchafu, uwe mpole, uwe unatia huruma.
Na kwenye upande wa mahusiano, ikiwa tayari umeachana na mwenzako lakini yet relationship yenu inaonekana kuwa strong still, hakuna tofauti yoyote inaonekana kati yenu, hata kwenye birthdays tunaona mnapostiana kwenye mitandao ya kijamii and stuff like that. Kwa anayejifunza kutoka kwako, what can you tell?
Mimi nachoweza kumwambia ni kwamba kuna moyo wa msamaha, kwamba kusamehe na kuachilia ni kitu kizuri sana ili Mungu aweze kukubariki. Kwa hiyo mimi nilichojifunza ni kusamehe na kuachilia. Yameshapita, yameshatokea, nimekubali matokeo. Kwa hiyo mengineyo haya, unajua duniani humu tunapita bwana, hakuna mtu atakayedumu. Kwa hiyo lazima tusameheane ili tutengeneze maisha ya baadaye. Hicho ndo kikubwa. Kwa hiyo mimi nimesamehe kwa kuamini kwamba natengeneza maisha ya baadaye. Kwa hiyo wengine wajifunze kusamehe. Utakaa na kitu moyoni miaka yote, unaumia, unakonda, mwenzako ananenepa. Wapi na wapi? Kuna nyimbo inasema ukiachwa achika. Unaachika, unaachia moyo wako, unasamehe, basi unaendelea kufanya kazi kwa bidii.
Na ni kitu gani ambacho unakikumbuka kutoka kwa Flora?
Chakula, alikuwa anapika chakula kizuri, ni mtu anajua kupika. Na wengine
Kwani wifi yetu sasa hivi ina maana hapiki vizuri?
hapana, bado sijawa na mpenzi, bado niko single. Na hata wewe siko single. Basi ikimpendeza Mungu, inaweza ikawa bahati yako.
Refresh.